Wakuu wa magereza nchini wametakiwa kuwa na mwenendo mwema ili kuwa mfano wa kuigwa kwa wale wanaowaongoza. Kauli hiyo imetolewa na Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka jana tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2023 wakati akifunga mkutano wa mwaka 2022-2023 kwa wakuu wa magereza na maafisa waandamizi wa makao makuu ya Jeshi la Magereza katika eneo la Msalato jijini Dodoma.
Ukosefu wa maadili kwa baadhi ya wakuu wa magereza. Bahati nzuri jana yule mtoa mada kutoka management ya utumishi wa umma aligusia suala zima la maadili. Maadili ni nini? Inatakiwa ubehave vipi? Jana alieleza. Lakini kiufupi, nyinyi ndio kioo katika vituo vyenu. Pia nyinyi ndio mameneja kule katika vituo vyenu. Sasa kila mtu katika kituo anamwangalia manager ana behave vipi. Inatakiwa uwe mfano wa matendo mema. Ukiwa cha pombe, askari wako atakuwa hivyo hivyo. Ukiwa mbabaishaji, na wenyewe hivyo hivyo. Ikiwa mnyatiaji wa wake za watu, na askari wako hivyo hivyo. Sasa sijui kituo hicho kitaendeshwa vipi. Amani na utulivu sijui kama vitakuwepo. Kwa hiyo natarajia kwa nafasi zenu mziheshimu, na kuziheshimu ni kuwa watu wa kuigwa, wa mfano mwema katika vituo vyenu.
Mkuu wa jeshi ameendelea kusisitiza uhuru wa askari kutoa mawazo ili kupunguza majungu, mifuko ya dharura kuwa ya lazima kwa kila mtumishi na madereva kuvaa sare za jeshi wakiwa kazini.
Tuwape fursa maafisa na askari walio chini yetu kuzungumza, kutoa yale yaliyo katika nyoyo zao. Kinyume chake watatafuta njia zisizo rasmi ambazo ni kinyume taratibu za jeshi. Tutafikia kuwachukulia hatua, lakini chanzo ni nini? Sasa tukiwachukulia hatua hao watakuwa ni wa pili kuchukuliwa hatua. Wa kwanza mkuu wa kituo husika, kwamba aliwabana hawa, aliwazuia wasizungumze. Kwa hiyo unachukuliwa hatua, alafu wanafuata wale. Hii mifuko isipokuwa na afya njema ya kutoa huduma tena kwa wakati, majanga au matatizo yanapotokea, inakuwa ni aibu na fedheha kwa jeshi. Kuna baadhi ya maeneo hapo maofisa na askari ambao si wanachama. Hii mifuko haina hiari, ni lazima katika kituo kila mtumishi awe mwanachama, wote tuwe wamoja. Hapa makao makuu sasa tunakata moja kwa moja kutoka kwenye posho. Kwa nini vituoni tusikate? Tatizo liko wapi? Utumishi ili haliwezekaniki. Kwa hiyo kila mkuu wa gereza atakayeondoka ndani ya wiki moja alete orodha ya maafisa na askari ambao waligoma kuingia, wataingia. Tunaelewana? Madereva wanatakiwa kuvaa sare za jeshi muda wote wanapokuwa wanaendesha magari ya serikali, wanapokuwa kwenye ofisi zao. Dereva gari ndio ofisi yake. Taratibu, afisa wa askari anaingia kazini anatakiwa kwenye uniform. Hivi karibuni nilikutana na gari moja, dereva amevaa kiraia. Lazaro nilikupigia simu nikakwambia nimekutana na gari, dereva amevaa kiraia. Ulishatolewa mwongozo. Ile gari imetoka kituoni, mkuu wa gereza yupo. Unamruhusu vipi kuondoka bila nani kuvaa uniform? Umemtuma wapi ambapo taki ile identity yake wa askari ionekane? Nikikutana na gari yoyote ya jeshi Dereva amevaa kiraia, nitaanza na wewe uliyemruhusu kuchukua ile gari kutoka kituoni. Wengine wanatumia fursa hii kwenda kupiga nyoka, kuiba mafuta ya serikali. Kwa hiyo akitoka kiraia, wewe umempa baraka zote, akapiga nyoka auze mafuta ya serikali. Kwa wote ni wezi, wabadhirifu, lazima mchukuliwe hatua. Wengine wanatumia magari ya serikali kubeba au kusanya abiria. Nimelishuhudia mwenyewe barabarani. Kwa kupitia kwenu natoa onyo, dereva wote nitakayemkuta akifanya upuuzi asinilaumu. Magari yanatakiwa kutunzwa, tumenunua mengine karibuni, tumegawa vituoni. Nilipokuwa CRS, mkuu wa jeshi wakati huo alinipa jukumu la kutengeneza vigezo au masharti ambayo dereva atakayekuwa anaendesha gari hili lazima azingatie muda wote. Sina uhakika kama sasa hivi au madereva kabla kukabidhiwa magari wamesaini ule mwongozo. Mtu wa magari, umeona mwongozo? Hujaona? Kifua alikuwepo wakati tunautengeneza na madereva wote walisaini. Kwa hiyo sasa hivi kwa kila kituo tumepeleka gari, mtaumodify kidogo, itakuwa yaani nani mbili, fomu mbili ya mkuu wa gereza kama msimamizi mkuu kuhakikisha kwamba chombo hiki kinatunzwa na kinadumu, atasaini, alafu na dereva ambaye anaendesha hiyo gari. Alafu na kwenye majadala yao hapa.
Aidha, mkuu wa jeshi amesema madeni ya watumishi yatalipwa, hivyo waendelee kuwa na subira, huku akitoa utaratibu wa uhamisho na namna ya wakuu wa magereza kuwasilisha taarifa kwenye kamati za ulinzi na usalama za wilaya.
Madeni ya watumishi yalizungumziwa. Tulizungumzia kuhusu madeni. Kwa hiyo na subira, imeshahakikiwa sehemu kubwa. Muda wote muamala utasoma. Kama uona unacheza nini ile buku si ni bukue. Sasa siku hiyo uwe makini, unaweza kusema buku ni bukue imeingia, kumbe madeni haya tayari kaimu kamishna wa fedha na mipango amefanya mambo yake. Zipo njiani, tuvute subira. Pia uhamisho. Kwenye simu zangu kuna message nyingi watu wanaomba uhamisho. Wengine wanakuja kuwaona, sema kabla sijakupitishia barua wasiliana na CGP kwanza. Sababu ni zipi wanazotoa? Wewe anakuambia anataka kumfuata mume wake, sijui uko wapi huko, lazima yeye aende. Yeye mume kuja huko hawezi. Lakini kabla ya kutoa vibali, huwa mnaongea nao kuwaeleza kwamba huyu mtu anafanya kazi ya askari. Kazi ya askari ataifanya popote pale ndani ya nchi hii kulingana na mahitaji ya kazi na si vinginevyo. Hiyo ndoa unayokusudia isiathiri shughuli au utendaji wa huyu mwenza wako. Toka mwanzo mnamweleza, tukubaliane naye. Haiwezekani mtu, kuna ndoa moja nimeona Septemba mwaka jana, afu leo mtu anasema anataka kumfuata mume wake. Mume wake kwa kama anaoa askari. Sasa mimi maombi ya namna hii sitoyaruhusu, sitoyapitisha. Kama nyinyi mlichemka kuwaeleza toka awali kwamba huyu ni askari, atafanya kazi popote ndani ya nchi hii na kwa mahitaji ya kazi ndio atahamishwa na si vinginevyo. Ndoa yako isiathiri shughuli zetu. Kama mkumwambia nyinyi shauri zenu, kwangu sitoruhusu maombi ya uhamisho wa namna hiyo za kuwasilishwa kwa kamati za usalama za wilaya, sababu nimeongea na mabwana jela. Taarifa ambazo pia zipelekwe au ziwasilishwe ni zile ambazo zinahusiana moja kwa moja na ulinzi na usalama wa magereza yetu. Taarifa ambazo pengine kuna viashiria Vya kuvunjika kwa amani, utulivu kwa namna moja au nyingine. Na tungeandaa mwongozo tuwapatie ni taarifa zipi ambazo zinapaswa kuwasilishwa kwenye kuu wilaya au kuu mkoa.
Je, kwa upande wa jeshi kulipa maduhuli ya serikali, kushughulikia makosa ya wahalifu gerezani na kutoa huduma bora za chakula kwa wafungwa, mkuu wa jeshi amesemaje?
Kuna swala maduhuli ambayo nililiweka katika maelekezo yangu, na kwa bahati nzuri wenyewe mmeliona na mmeahidi kwenda kulifanyia kazi. Ukusanyaji wa maduhuli upo kwa mujibu wa sheria ya bajeti na sheria ya fedha, na inaiwezesha serikali, maduhuli inawezesha serikali kutekeleza majukumu yake ya msingi kwa wananchi, hususan swala zima la kutoa huduma za ulinzi na usalama kwa wananchi. Serikali isipokuwa na fedha, utekelezaji utakuwa ni mgumu utekelezaji wake. Humu ndani sisi wenyewe tunahitaji tupewe magari, vitendea kazi mbalimbali, zana za kilimo, ili kutuwezesha kutekeleza majukumu yetu kwa mujibu wa katiba kwa ukamilifu. Tuna jukumu la kuwapokea na kuwapa hifadhi salama wahalifu, lakini pili kuwarekebisha. Sasa haya maduhuli ambayo sisi tunachangia kule serikalini yanawezesha serikali kuwa na nguvu na uwezo wa kutupatia sisi nyenzo za kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo ni suala ambalo ni muhimu na lazima tulitekeleze. Makosa ya wahalifu waliopo magerezani, kama binadamu wengine, si wakamilifu. Kwa namna moja au nyingine wanaweza wakafanya makosa wakiwa ndani ya himaya zetu au wakiwa chini ya usimamizi wetu. Kuna sheria, kanuni, taratibu za namna gani ya kushughulikia makosa ambayo watayatenda ndani ya magereza, na pale inapobidi nguvu kutumika, tunaambiwa ni nguvu za wastani, nguvu sizo za ziada, reasonable force, ndio kisheria tunaruhusiwa kutumia. Sasa reasonable force ukiulizwa ni ipi, busara na hekima zitumike kuepuka majanga au maafa. Kwa hapa msitizo wangu ni kwamba tujitahidi au tuepuke kutumia nguvu za ziada ambazo zinaweza kusababisha ulemavu au hata wakati mwingine vifo kwa wafungwa. Huduma za chakula kwa wafungwa. Nilizungumzia asubuhi swala la chakula bora kwa wafungwa ili kuepuka taarifa ambazo hazipendezi kwamba tunawalisha chakula cha aina moja na kuna hatari kupata utapiamlo. Niliagiza, nilisisitiza kuwepo na bustani za mboga mboga katika kila gereza na miti ya matunda.
Na kwa upande wa kufata taratibu za shughuli magerezani, magereza kuzalisha chakula cha wafungwa na wakuu wa magereza kutoa taarifa sahihi kwa wakati sahihi, nini kauli ya mkuu wa jeshi?
Kuna swala la prison routine, ni mwongozo wa utendaji katika shughuli zetu za magereza kuanzia asubuhi alfajiri tunavyoamka mpaka tunapofungia wafungwa. Kwa muda mrefu prison routine ilikuwa haizingatiwi. Utoaji wa magenge wakati mwingine ni holela holela. Usimamizi na ufuataji wa magenge Ambao wanapaswa kufanyika kila siku, hatufuati taratibu. Askari anapoingia kazini anatakiwa robo saa kabla akaguliwe kuangalia utimamu wake wa kazi, hatufanyi. Gereza ya voti ambayo ilikuwa tumebweteka tu kwa kutegemea kwamba makao makuu italeta fedha za kulisha wafungwa, hilo mlisahau. Mimi nitaleta fedha kwa kile kipindi tu ambacho mnasubiri mavuno, hakuna akiba ghalani, ndio nitaleta. Baada hapo jukumu mnaendelea nalo. Kwa yale magereza yaliyo chini ya Shima niliagiza, ardhi ni kubwa, kuwepo na sehemu kwa ajili ya shamba la voti kulisha wafungwa. Kuna taarifa ambazo zilitolewa ambazo sema si sahihi. Sasa nazungumzia utoaji wa taarifa sahihi na kwa wakati. Kwenye eneo hili kidogo kuna matatizo. Taarifa sahihi kwa wakati ndio zinaweza kusaidia kwenye kutoa maamuzi yaliyo sahihi vile vile. Tumekuwa na taarifa zaidi za kupika ambazo hazina uhalisia, ambazo mwisho wa siku zinapotosha.
Mkuu wa jeshi amehitimisha hotuba yake na kufunga mkutano huo kwa kuwataka watendaji kutii mamlaka iliyopo.
Jana tulipata mtoa mada mmoja wa kwanza kabisa kutoka GSU. Wakati wa maandalizi wa kikao hiki nilisisitiza lazima tupate mada kutoka GSU, na ndio ya kwanza kabla ya zote. Na Mungu bariki, imekuwa hivyo. Alizungumza mengi, tulimsikia, tulimuelewa. Katika eneo mojawapo alizungumzia eneo la uongozi. Katika kundi la watu lazima kuwepo na kiongozi mmoja tu wa kuongoza wengine. Kwenye jeshi ile pyramid structure wote tunaijua. Haiwezekani pale juu kabisa wakawa watu wanne watano, ni mmoja tu, na sio anajiweka yeye mwenyewe pale, anawekwa na mamlaka, mamlaka ambayo ipo kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Likishatokea hilo, aidha ulikuwa unataka yule mtu kuwa pale au hutaki, una cha kufanya, unapaswa kuzingatia kiapo cha utii na uaminifu ulichoapa. Na kiapo cha utii na uaminifu tumeapa tutamtii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na wasaidizi wake. Hata kama ulikuwa hutaki, lakini kiapo kitakusuta. Yule dada alisisitiza baada ya hapo ni ushirikiano kwenye kutekeleza wajibu majukumu yetu, na Mungu ndio mwenye kuweka hizi mamlaka na ndiye mwenye kuongoza kwenye hizi teuzi. Nadhani nimeeleweka. Tufanyeni kazi, tushirikiane kufanya hii kazi. Mama yule amesema jahazi likiumba, akifeli kiongozi ni wote, likifeli jahazi la magereza sote.
Labda mtu ambaye kwa polisi, zimamoto wakoaje, uhamiaji, atasema mimi sihusiki. Lakini wewe kama afisa askari wa magereza utahusika na utokwepa lawama. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki.
Aidha, hapo awali kabla mkuu wa jeshi kufunga mkutano, palikuwepo na mawasilisho mbalimbali kutoka kwa wakuu wa divisheni kama ifuatavyo.
Ambavyo tunafahamu divisheni hii ina sehemu kuu nne, na sehemu ya utawala, sehemu ya utumishi, sehemu ya mawasiliano na usafirishaji, lakini pia sehemu ya afya. Awali sehemu ya afya ilikuwa kwenye division ya sheria na uendeshaji wa magereza, lakini kwa marekebisho ya muundo ambao umeidhinishwa mwezi Januari mwaka jana, sehemu hii ikahamia sehemu ya kuwa division ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu. Nikianza na sehemu ya utawala, yapo majukumu kadhaa ambayo yametekelezwa. Kubwa zaidi kumekuwa na kusimamia swala la nidhamu kwa watumishi, ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua mbalimbali kwa wale ambao wanakiuka taratibu za kazi. Endelea kushughulikia masuala kadhaa ikiwemo vibali, likizo, uhamisho na masuala mengine ya kiutawala, lakini pia kutoa huduma bora nyingine za kiutawala ndani ya jeshi la magereza. Nitoe taarifa pia, hivi karibuni tulishiriki kama jeshi kwenye michezo ya majeshi ambayo ilifanyika mkoani Mtwara, na kama jeshi tulipata baadhi ya ushindi kwenye michezo kadhaa. Kuna swala la uhaba wa maafisa na askari. Tunayo changamoto ya upungufu au uhaba wa maafisa na askari, na kwa takwimu, kwa mfano idadi ya watumishi tulionao ni 12,797, lakini mahitaji halisi ni jumla ya watumishi 29,796. Tabaini kwamba tunao upungufu mkubwa wa takribani asilimia 57.05, na hili limekuwa likiathiri kwa namna moja ama nyingine kwenye utekelezaji wa majukumu hususan vituoni na hasa yale ya ulinzi na usalama wa magereza.
Ndio pale wafungwa tunawapatia stadi za kazi kujifunza. Wafungwa wengine wanatoka kule hawajui hata kushika jembe. Kupitia kilimo ndio wanapatia fursa ya urekebu. Eneo hili bado hatujafanya vizuri sana kutokana na sababu nyingine ziko nje ya uwezo wetu. Hatuna zana za kutosha za kilimo, pembejeo, wakati mwingine yawezekana hata baadhi ya vituo hampati hata fedha za kulima. Lakini hapa kutokana na takwimu zetu, ili tuweze kujitosheleza kwa chakula, tunahitaji kulima ekari zaidi ya ekari 8,000. Lakini kutokana na uwezo tulio nao tunalima chini ya kiwango hiki, tuna kama ekari 800. Kwa hiyo hata kwenye ekari 800 bado hatufanyi vizuri kutokana kwanza hatuna usimamizi mzuri wakati wa kilimo. Tunatawanya nguvu kazi ya wafungwa. Tunatarajia wakati wa kilimo ndio wakati wa kujipanga vizuri, hasa kufata misimu kwa kila mmoja wenu mlipo, kwa kisha msimu unapoingia tayari unakuwa umeshafanya maandalizi ya kilimo.
Ndio utakuja kuapply resources ambazo unazo, how to reach the goal. Mtalifikiaje hilo lengo la taasisi? Ukitoka hapo ujue mandate ya chombo chako. Hizi mandate zitakusaidia wewe kufahamu unafikia vipi hiyo goals ya institution. Sisi tunajua kila siku wakati tunaingia tunaambiwa kazi yetu ni kumchunga mfungwa asitoroke, lakini kimsingi tunajua kabisa tunatakiwa tuwapokee wahalifu, tuwahifadhi salama wahalifu wetu, Tuwarekebishe.
Nafikiri wote mnafahamu kwamba mahitaji ya mwanadamu hayana kikomo, lakini rasilimali za kukidhi mahitaji hayo ya mwanadamu yana kikomo. Na kwa sababu yana kikomo, ndo naweza kusema kama ndo essence ya wachumi kuibuka kwamba sasa kama resources za kuweza kukidhi haja za mwanadamu na haja zao hazina mwisho, lakini resources ni kidogo, tunafanyaje? Unaona? Kwa hiyo ndo kukaja na hoja kwamba wachumi wanasema kwamba human needs are unlimited, but resources to satisfy human needs is limited au unlimited. Ziko chache sana. Sasa kwa sababu ya uchache huo ndo maana tuna wachumi wanatusaidia katika hilo kwamba huo uchache wa resources tufanyeje ili walau tuweze kuenenda namna ya kukidhi mahitaji yetu.
Kufungwa kwa mkutano mkuu wa mwaka 2022-2023 wa wakuu wa magereza nchini na maafisa waandamizi wengine ndiyo mwanzo wa maandalizi ya mkutano mkuu mwingine ujao. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.